Janja rahisi sana ya kimtandao kirahisi kabisa. Basi siku ya leo nimekuletea video hii, nitakuwa nikikuelekeza namna gani unaweza kuondoa background katika picha yoyote, lakini pia itakuwezesha wewe kubadilisha background kama utahitaji, ama kama unahitaji picha isiyokuwa na background kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Yaweza kuwa ni graphic designer, basi unahitaji picha ambayo haina background, yani PNG, au kwa matumizi yote yale unaweza kuwa unataka kubadilisha background labda iwe ya tofauti, basi hii njia itakuwa ni bora sana kwako. Basi cha kwanza kabisa nimekuwekea linki hapo kwenye maelezo chini, utagusa hapo na utaweza kupata linki ambayo itakuleta moja kwa moja kwenye huu ukurasa. Kwa hiyo baada ya kuwa umefika hapa, utafuata haya maelekezo ninayokupa ili kuweza kuondoa background kirahisi kabisa katika picha yoyote ile, na njia hii ni ya bure na rahisi kabisa. Basi cha kwanza kabisa utagusa sehemu ya upload image ili kuweza kuweka picha yako ambayo utaondoa background. Baada ya kugusa hapo upload image, utaselect picha yako kirahisi kama hivyo. Mfano nimeselect hiyo picha na nitagusa hapa juu done. Baada ya kugusa done, utaona picha inakuwa uploaded na moja kwa moja tayari background itakuwa removed. Umeona kama hapo tap, tayari background imetoka moja kwa moja automatic. Kwa hiyo background iko imetoka kama hivyo, utachagua uendelee ku export kama hivyo, utumie kwa ajili ya matumizi yako yoyote yale ambayo unahitaji ikiwa haina background, au waweza ku change background na kuweka background nyingine. Mfano naweza nikagusa hapa, naweza kugusa sehemu imeandikwa add background. Kigusa hapo nitachagua aina ya background ambazo ninazihitaji. Mfano nita change background, kama unavyokumbuka background yake ilikuwa mwanzo, lakini naweza kuchange labda nikaweka color fulani kama hivyo. Lakini pia naweza kuchange hata mazingira. Nikigusa hapo unaona tayari mazingira yanabadilika. Naweza nikamweka yuko hapo, umeona kama hivyo, kirahisi kabisa una change mazingira. Lakini pia unaweza kaweka rangi moja, labda unataka tu background kwa matumizi yako fulani, umeona. Lakini pia kingine unaweza kaweka blur, labda kama ukigusa hapa chini unaweza kaweka mazingira ya nyuma yawe na ukungu. Ukiona, unaona, ukiongeza hapo tunaona mazingira ya nyuma na ukungu. Mfano tukirudi hapo mwanzo, kiweka picha utaona ina ukungu au tunasema blur kwenye image. Kwa hiyo kirahisi namna hiyo, kama jinsi ambavyo inaonekana hapo, utaweza kuchange image background kirahisi kabisa, na utaweza kuselect background nyingine ya chaguo lako. Kwa hiyo hii ni njia ambayo inakuwezesha kufanya hivyo, na baada ya kuwa umemaliza utagusa sehemu hii ya chini ya download na utaweza kudownload picha yako kwa quality ambayo inaonekana hapo, na tayari picha yako iko downloaded kirahisi kama hivyo. Kama unavyoona hapo, tume edit image kutoka ya muonekano wa mwanzo na kuja kwenye muonekano huu wa sasa. Basi hakikisha una subscribe hapa Maujanja Zone ili kuendelea kupata mbinu kali kama hizi, na uwe mmoja kati ya watu ambao wanapata kufahamu maujanja haya kirahisi kabisa. Asante.